Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana, huyu ni msemaji wa Harmonize na sasa hivi kitu ambacho kina trend na kuzungumziwa sana ni ujumbe wa Sara ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Harmonize kuwa amemwomba radhi na amemwomba msamaha publicly kabisa, au sio?
Yeah. La,
Na Sara naye imebidi bwana amjibu kwenye public kwamba bwana, msamaha wako nimeupata, na anasema ni muhimu na ni vizuri kuomba msamaha pale ambapo
Okay. Yeah. Unahisi umekosea.
unahisi umefanya big mistake, au sio?
Yep. Okay.
Sasa bwana, baada ya Sara kuwa amemjibu Harmonize hivyo kwamba ni vizuri kuomba msamaha baada ya kufanya kosa kubwa, DC Mwijaku akaona bwana, wacha nizungumzie na mimi hili swala,
Yep. Hili swala kidogo nilitolee ufafanuzi, niongee kidogo.
wacha nilizungumzie.
Okay.
Sasa ni kwamba DC amechukua ujumbe ambao Sara ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa kama kumjibu Harmonize kwamba bwana, ni vizuri kuomba msamaha baada ya kufanya kosa kubwa, alafu emoji za kumshukuru alafu akaposti pia picha ya Sara, huyu Mwijaku huyu.
Yep. Kweli. Sawa.
Baada ya kuposti sasa hivyo vitu viwili, ujumbe wa Sara pamoja na picha ya Sara, alafu akaja akaandika tu kwamba fakti, muda mwingine sisi wenyewe huhusika katika kujiletea huzuni, stress pamoja na maumivu katika mahusiano.
Sawa sawa.
Sisi wenyewe binadamu ndo
Tunaingia kwenye mahusiano.
huhusika kujiletea huzuni, stress pamoja na maumivu katika mahusiano.
Okay.
Anasema huwa tunaingia katika kifungo cha mahusiano na watu wasio sahihi, hata kama tunaona dalili zisizo nzuri toka mwanzo wa mahusiano hayo,
Sawa sawa. Okay.
kwamba tunalazimisha tu,
Tunaamua tu kusacha tu nikae tu yani, hata kama kwamba mbona jamaa kama basi muelewelewi, mbona mwanamke kama basi muelewelewi, lakini unasema ah, acha nikae. Dalili ushaziona kabisa, lakini unajipa tu moyo, ah, ngoja tu ni chill.
wacha nikae. Anasema kwamba huwa tunajifariji kwa matumaini ya uongo kwamba labda atabadilika ama atanionea huruma, lakini mwisho wa siku tunaishia kuumizwa.
Sawa sawa.
Wengi aga wanadhani kwamba labda atabadilika, anamletea tu zawadi, anamfanyia vizuri.
Atabadilika, ataacha tabia nini. Kumbe hizo zawadi anakuwa ukimwachia hata pesa na anatafuta mtu akumpa, anampa mtu mwingine. Kwa maana yake
Na ile sasa na Rapture anasema waga inauma sana pale ambapo unampa mtu kitu, mtu mpendaye, alafu naye anampelekea mtu ampendaye zaidi.
kumpa ampendaye. Ya, sasa hapo unakuwa mambo ni mazito sana
So anasema kwamba huwa tunajifariji kwa matumaini ya uongo kwamba labda atabadilika ama atanionea huruma, lakini mwisho wa siku tunaishia kuumizwa. Anasema fungua macho yako na akili pia itumike, tujifunze kuheshimu dalili zinazotia mashaka katika mahusiano. Anasema kwamba tukizingatia hilo haitakuwa rahisi kuweza kuumizwa kihisia. Tujifunze kuzitambua dalili na kujua ni muda upi mwafaka wa kuondoka na ni muda upi mwafaka wa kurudi kwenye penzi lako halali. Anasema tuachane na kujiongopea nafsi zetu wenyewe.
kabisa.
Anasema kwamba msanii maarufu wa nyimbo za country Kenny Rogers katika wimbo wake maarufu wa Gambler anasema kwamba every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away and knowing what to keep.
Okay.
Unaona bwana, kwa tafasiri sio rasmi anamaanisha kwamba kila mcheza kamari hujua karata ipi ya kutupa na karata ipi ya kutunza.
Sawa.
Anasema ifanyie tathmini karata yako.
Sawa sawa.
Ifanyie tathmini karata yako.
Karata yako. Okay.
Anasema kwamba msamaha ni hekima kubwa mno kwa jamii yetu. Sara, hongera sana. Harmonize, hongera pia.
Okay. Harmonize hongera kwa kuomba msamaha, Sala hongera kwa kupokea msamaha wa Harmonize.
Na Sara, hongera pia kwa kuweza kupokea msamaha.
Kitu kizuri sana kwa manake hapo unaona kidogo Sala anaweza kawa kidogo akajisikia amani fulani kwamba hadi mshikaji kumbe bado ananifikiria. Unajua ikifika point mpaka akatunga na wimbo akakuandikia kwa ajili yako, unajua unasema kumbe mshikaji bado ananifikiria. Unajua hata siku moja ni hata ukimpost akikupost utasema kumbe jamaa bado ananifikiria. Yaani unajua zile kwa maana yake anapata amani fulani hivi, anasema okay, alafu kaomba msamaha. Kwa hiyo mshikaji anasema kwamba okay, nimekuelewa, acha nikusamee.
Acha nikusamehe, maisha mengine yaendelee kama kawaida.
Kweli. Sasa baada ya Mwijaku kuwa amesema hivyo, hashtag hapa kama zote Ask Mwijaku atukufundishe, see you at the top. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku na Aristote kuna muda mnaongea pointi sana. Mbarikiwe kwa haraka haraka. Ukisoma huwezi kuelewa. Yaani hawa wasanii wanakoseaga sana. Unaacha dhahabu kwa ajili ya silver. Anasema Diamond alimkwaza Zari sababu ya Hamisa na mwanafunzi wake Harmonize alimkosea Sara kwa sababu ya mjinga Kajala, kisa ana mauouo makubwa, kichwa dafu. Anasema hongera Sara, wewe ndo mwenye mapenzi ya dhati kwa Harmonize. Anasema sio hawa papa wa mjini.
Hatari sana kwamba Diamond alimwacha Zari kwa sababu ya Hamisa. Hamisa ndo alisababisha Zari akajikataa. Lakini pia Harmonize alimwacha Sara ambaye alikuwa ni mwanamke wake. Yaani unajua hao ndio wasema watu wanaona kama huyu wewe Diamond ungekuwa na Zari ungekuwa mbali. Ndio ulikuwa mwanamke wako sahihi. Na wewe Harmonize ungebaki na Sara ndio ulikuwa mwanamke wako sahihi. Lakini tamaa za vijana zikajikuta mnafanya vitu vingine ambavyo sio vizuri, ukawa umemwacha, lakini haipendezi.
Au hapa anasema Mwijaku akaja akaweka emoji za kumshukuru jamaa aliyeandika hivyo. Huyu hapa akasema da, hongera sana kaka, umenigusa. Kwa sababu kwamba funzo alishalipata wamejirekebisha. Kwa sababu kwamba Hamisa katajwa wapiga makofi Mwijaku kweli.
Yeah. Kakubali na yeye kwamba ni kweli, kaongea point, ni ndugu yangu sijui nini, lakini ni point kwamba tamaa za vijana ndio zinasababisha mambo na mengine yanakuwa yanaharibika.
Ni kweli akaongea point. Licha kwamba Hamisa ni ndugu yake.
Unashindwa kukaa kwenye mahusiano yako kwa sababu ya tamaa zako zile za kujaribu mambo. Unajikuta yule mwanamke unesi yule mwanamke yule naye hana ujanja kwangu, asije ananipenda sana. Alafu unaanza kumjaribu, unaanza kujaribisha jaribisha nje. Alafu anafikia tu anasema kwamba hapana, mimi siwezi kuendelea kushare mwanaume, kama kuna oa oa ijulikane, lakini sio kuna tembea tembea na wanawake ambao mimi sipendi.
Huyu mwingine sasa kwamba hata Rayvanny kamwacha Fahyma sababu ya Paula, naye anajuta.
Hata mambo.
Mwingine sawa kwamba hakuna mwanamke anayempenda Harmonize kama Sara. Sara anampenda sana Harmonize na kwamba na atulie naye. Wanawake wa Bongo watamfilisi na mapenzi yao ya kinafiki.
Sawa sawa. Kwa Sara ndo mwanamke wake. Sasa Sara kama mshapata mwanaume mwingine tutafanyaje sasa hapo?
Labda yule pia Sara aliingia naye tu kwa sababu hana namna. Kwa labda kama Harmonize akirudi so anaweza akarudiana.
Lakini inakuwaga ni ngumu sana kumwachanisha tena. Yaani unajua kwamba huyu anakosa, halafu hajanikosea kitu chochote, alafu ananipenda kwa dhati, alafu nimwache. Ni mtihani mzito sana.
Unapigwa chini, unapigwa chini tu.
Mtihani mzito sana.
Unapigwa chini tu.
Mtihani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.